Tangu devolution ianze Kenya hii, Vihiga County imekuwa county ambayo iko nyuma kabisa kimaendeleo, iko nyuma sana kimaendeleo, ili hali tunapata pesa mgao wa Vihiga County inakuja kila mwaka, lakini hakuna maendeleo. Tumekuwa tu katika siasa za party loyalty, party loyalty, eh? Party loyalty ndio iko tu Vihiga County, hakuna maendeleo. Barabara ziko hali mbaya, hospitali ziko hali mbaya, kilimo iko hali mbaya, watu Vihiga, watu wanaishi maisha mbaya, ili hali tunapata mgao wetu wa Vihiga County, mgao wa devolution tunapata kila mwaka. Ukilinganisha Vihiga County na Murang'a County kwa mfano, nimetumia Murang'a County kwa sababu Murang'a County wanapata same share na Vihiga County. Enda uangalie Murang'a County vile Irungu Kang'ata amefanya. Murang'a County iko na dialysis machine 12. Mpaka juzi Irungu Kang'ata ameleta ile tunaita mobile dialysis machine, ile inaendea watu kwa maboma. Mpaka Murang'a County unabook appointment na daktari kwa simu yako ukiwa kwa nyumba. Unabook appointment na daktari, mpaka daktari anakupa appointment, uko tu kwa nyumba, unajua hospitalini daktari ameniambia siku fulani. Murang'a County. Lakini Vihiga County tuko tu katika siasa ambayo imepitwa na wakati, outdated, backward, retrogressive politics. Hizi siasa zenye kina Osotsi wanapiga saa hii. Osotsi ametuma watu kwa mitandao, campaigners wake wanasema khulinda ubwami, khulinda ubwami, vote for Osotsi, khulinda ubwami, vote for Osotsi, khulinda ubwami. Very retrogressive backward politics. Sisi hatutaki shenanigans za kulinda ubwami Vihiga County. We want a governor who will perform for the people of Vihiga County. We want a governor who will perform. Hatutaki, na watu wa Vihiga County wakitaka tuwe na governor ambaye ataperform, we must divorce Vihiga County governorship with the ODM. Lazima tutenganishe hizo vitu mbili, tutenganishe ODM na ugavana Vihiga County, ndio tuweze kupata maendeleo, kwa sababu governor wa Vihiga County akiwa mtu wa ODM, ile kitu anastahili kufanya tu ni loyalty to the party, not development. In ODM you are only required to be loyal, not to do development. That is why Osotsi anataka kuwa governor kwa chama cha ODM Vihiga County, kwa sababu ameona vile Ottichilo amekuwa governor, Ottichilo hajafanya maendeleo, Ottichilo hakuna mtu anamuuliza maswali ya mismanagement of resources kwa sababu yeye ako well protected na ODM. That is why Osotsi anataka kuwa governor. Osotsi's quest to become a governor is motivated by greed and clanism, nothing else. Greed. Greed and clanism. Ndio kwa sababu ametuma watu wanasema khulinda ubwami, khulinda ubwami. Mulinda bwami bwa wina, bwa wina bwa mulinda. Mulinda bwami bwa wina. Hiyo bwami ambayo Ottichilo amekuwa nayo imesaidia Wanyore. Si Wanyore wanahangaika tu kama Watiriki, kama Wamaragoli. Hatutaki kitu ya kulinda ubwami, huyu ni weru, huyu ni weru. We want a governor who can perform for the people of Vihiga County. Hataki kujua atakuwa Mnyore, atakuwa Mtiriki, atakuwa Maragoli. We just want a right person. We can change Vihiga County with the only one election. Hii siasa yenye kwanza, huyo Osotsi amekuwa senator miaka 3 sasa. Osotsi hatujawahi kuona katika Vihiga County akifanya kazi ya oversight. Hajawahi fanya kazi ya oversight Vihiga County kwa miaka 3. Hatujawahi ona Osotsi mahali ame initiate queries, audit queries on financial mismanagement in Vihiga County. Hatujawahi kuona ame initiate queries kwa procurement processes in Vihiga County. Hatujawahi kuona ame initiate queries on bursary disbursement in Vihiga County. Hatujawahi kuona Osotsi ame initiate queries on development projects in Vihiga County. Hatujawahi kuona. Tunasikia tu ana oversight Mandera kwa sababu yeye ni chairman wa Public Investments Committee kwa Senate, ana oversight Mandera, sijui ana oversight wapi. Watu wa Vihiga County walimchagua aende ku oversight Mandera, walimchagua aende ku oversight Kilifi, walimchagua aende ku oversight nini Migori. Watu wa Vihiga County walimchagua oversight Vihiga County, not Mandera, not nini. Watu wa Vihiga County hawakumchagua aende kuwa chairman wa Public Investments Committee. Walimchagua yeye akuwe senator wa oversight Vihiga County.
Akuwe macho ya watu Vihiga County kuangalia vile pesa inatumika. Up to now he has never done anything. He has totally failed in his oversight role. Na saizi anatuambia anataka kuwa governor. Sasa umeshindwa na useneta, umekuwa incompetent and inept kwa useneta, unataka watu wakupe ugavana, ati unajificha nyuma ya ODM. People of Vihiga County hawatapigia chama kura. Ile mistake tumefanyanga ile miaka imepita, tunapigia chama badala ya kupigia mtu. Bwana Osotsi, watu wa Vihiga County raundi hawatapiga chama. Wacha kujificha kwa color ya orange. Na wewe huwezi, useneta imekushinda, ugavana huwezi, wachana nayo. Tena Vihiga County iko na nyumba tatu. Iko na nyumba ya Mutiriki, nyumba ya Maragoli, nyumba ya Munyore. Nani alisema asali ya Vihiga County itakuwa inaanguka tu nyumba moja? Ati Munyore akitoka akuwe succeeded na Munyore Osotsi. Nani alisema hivyo? Nani alisema hivyo? Lazima tuheshimiane kama watu wa Vihiga County, tuko nyumba tatu. Na hii bugavana wa Vihiga County ni ng'ombe ya senje. Ni ng'ombe ya senje, lazima kila inzu ishere khu ng'ombe ni. Lazima kila nyumba ikamue hiyo ng'ombe. Wamaragoli walikamua, Wanyore wamekamua miaka 10. Inafaa pia Watiriki nao wakamue hiyo ng'ombe. So Osotsi awache hii greed. Hii greed ako nayo. Angekaa kwanza kwa useneta tuone vile anaperform senator ndio aanze kutuambia. Anaenda tu kwa matanga badala ya kufanya oversight ya county, anaenda tu kwa matanga kutoa 5,000, 5,000 kwa matanga 5,000, 5,000, 5,000. Bwana Osotsi has totally failed. Watu wa Vihiga County, msipigie chama kura. Kataa mambo ya chama, kupigia chama kura. Kwanza chama ya ODM msipigie kura. Angalia mtu binafsi na qualities zake. Asanteni.